Kama ndio mara ya kwanza kuingia hapa, finya neno subscribe. Mtoto kama unavyoangalia ameamuka saa hii. Anaishi kwa hii nyumba wewe mwenyewe. Hakuna mtu wa kumsaidia, hakuna hata mzazi mmoja. Kuamuka alikumbuka kuwa amechelewa kuenda shule. Hatujui alilala wakati gani. Hapa kufika alifungua maji. Alianza sasa kujiosha kwenye macho yake. Finya neno subscribe, share, like and comment ndio tujue kama uko na sisi. Jiunge kwa familia yetu kubwa. Mtoto huyu alijipanguza kwenye macho. Najua ulianza kufikiria mtoto huyu kwa nini anafanyanga wewe mwenyewe, hana mzazi wa kumsaidia. Hapo naye alikuja tu akiwa anakimbia haraka haraka. Anaendea nini? Fungua macho sasa tuangalie hii movie. Kufika hapa alichukua bagi yake ya kubeba vitabu. Hapo haraka haraka bila kuchelewa alienda tu kama mugeshi. Movie ndio inaanza, haujapitiwa na kitu bwana. Hebu angalia, kumbuka kufinya neno subscribe. Alikuja tu kwa ukimbivu haraka haraka ndio aone tu anaweza wahi masomo yake ya siku ya leo. Hapa kukuja kufika hapa shule alishituka kidogo, akaona masomo ni kama imeanza. Alianza sasa jinsi ya kuingia kidogo kidogo ndio mwalimu asikie. Hapo hatua zake mwalimu akasikia na kumwangalia akasema, nisamee mwalimu, sitarudia kuchelewa. Mwalimu akamwambia kwa sauti kubwa akasema, wewe unachelewa kila wakati, kila siku unachelewa. Wewe mzazi wako ni mzima kweli? Wazazi wako ni wenda wazimu. Sikia maneno mwalimu ameanza kumwambia mtoto, ni kama anamtusi. Kasema Monday unachelewa, Tuesday kufika Friday. Wewe ni kitu gani bwana? Wewe mbona unachelewa kila siku? Kuna watoto wengine hapa shule walianza kumchekelea wakasema mwalimu anachelewa kila wakati, kila wakati. Kuangalia wewe ni watoto wa tajiri. Hapa mtoto amejionea aibu akasema, mwalimu nisamee siku ya leo, sitarudia kuchelewa hata siku nyingine. Mwalimu akawa anamwambia hapana. Mtoto akaendelea tu kumbembeleza akamwambia, mwalimu, najua nimechelewa siku ya leo, lakini nakuahidi kwamba kuwa sitachelewa siku nyingine. Mtoto hapa alianza kuogopa, alianza kuomba msamehe, lakini mwalimu hataki kumsikia. Mtoto akamubembeleza mwalimu. Mwalimu akamwambia hapana, mimi nataka nikufukuze sahi sahi ndio ulete wazazi wako, kwa sababu kila siku unachelewa, unachelewa, unachelewa. Kwa nini unachelewa wewe mtoto? Na nguo zenye umevaa si uniform. Nataka nikuulize, kila siku wazazi wako wanakunywanga pombe usiku usiku? Nguo chafu, huwezi nunua sabuni hata uoshe nguo zako. Mama yako anafanya kazi gani? Baba yako anafanya kazi gani? Huna sister yako ama brother yako? Mimi nataka siku ya leo nikufukuze utoke hapa uende ndio ulete wazazi, kwa sababu mimi kukuangalia naona tu ni kama mtu mwingine wewe ndani yako. Unanisikia? Toka hapa sasa hivi uende ulete wazazi wako, mama yako, baba yako, kwa sababu mimi kukuangalia tu umenichokesha, unanikosha kila siku. Unaona? Hebu toka hapa uende. Sitaki leo kukusamee. Huyu mtoto alianza kulia sasa akasema, mwalimu nisamee, mwalimu nisamee. Unajua nikienda hiyo na itakuwa kitu ingine. Masomo ya leo itakuwa imepita. Mwalimu nisamee. Siku ingine ukweli nitawahi masomo tu nikuje mapema, sitachelewa. Lakini mwalimu hakumjali hata kidogo na kumsamee. Alimwambia toka hapa uende. Mtoto huyu aliamua kuenda zake. Mwalimu amemfukuza. Hapa nao tunaona side nyingine masomo ameendelea. Mwalimu hakunyamaza, alikuwa anamuongelea akasema, nyinyi mnakuanga na nguo chafu kama zile. Mnakuja kwa shule mkiwa mmechelewa. Hapana, mimi yule mtoto tu amenichosha tu. Kumwangalia naona tu haezi osha miguu, haezi jipaka mafuta hata na kitu ingine. Watoto watu wakanyamanza, wakaendelea kuandika. Siku hiyo nao tunaiona wakati ya kwenda kupata lunch nayo ilifika. Kila mtoto anajiletea lunch hapa. Mwalimu akamwambia wacha muende tu siku ya leo, muende mkule lunch, mkimaliza kukula lunch mnarudi hapa kwa shule ndio tuendelee na masomo letu. Hapo walianza tu kutoka toka kila mmoja mmoja ndio waende kwa room ya lunch. Kufika hapa kwa room ya lunch kuna mwanafunzi mmoja aliingia. Kuingia hapa kugeuka akaona yule jamaa amekaa hapo karibu. Kumbe huyu jamaa alifukuzwa shule lakini hajaenda nyumbani. Kumbe amekaa hapa. Hapo sasa ndio wameanza kumzunguka, wakamwangalia wakasema huyu amefukuzwa. Mbona amefukuzwa na hajaenda kwao? Huyu sasa mbona amekaa hapa na hana nguo za uniform, hana nini? Amekaa hapa tu ako mchafu hivi hivi. Lakini huyu akasimama tu akasema msiniongelee vibaya, msiniongelee vibaya. Alianza kulia akasema mbona mnaniongelea vibaya? Si mnipatie chakula basi. Hapa kuna msichana mmoja sasa akasema mimi naenda kumwambia mwalimu, nimwambie huyu amefukuzwa lakini amekataa kuenda nyumbani. Hapa nao akakuja kumwambia mwalimu. Mwalimu nawe amesimama akasema wacha tu niende nione huyo mwenye ananidharau. Mbona nimemfukuza na hajawahi enda nyumbani? Lakini hapa akawa anaomba akasema simunipatie chakula. Wakamwambia hapana, hakuna chakula hapa maskini tunaweza kupatia. Hakuna chakula. Chakula tumepewa ni sisi tu tunakula. Hapa mwalimu naye ameingia, wakamwambia mwalimu, yule mwenye umefukuza ndio huyu. Hajaenda kwao. Mwalimu akasema wewe unanisikia ama usikii? Uko na masikio ama hakuna masikio? Mimi nakufukuza tu ukakuja tu kukaa hapa kwenye chumba ya lunch. Uko na chakula? Mimi nimekufukuza nikakwambia ulete wazazi wako, baba yako ama mama yako.
Ama sister yako, na nikakufukuza ukakuja tu kukaa hapa tu. Wengine wanakuja kukula ukawasumbua, ukanaomba chakula, ulikuwa unataka ukule chakula ya wengine. Huyu mtoto hakuwa anataka kukula chakula ya wengine, amekuja tu akakaa akanyamanza, akasema acha wakikuja kukula ndio naomba chakula nikule kwa sababu niko na njaa. Mtoto alianza sasa kujisemea, akasema mimi nilikuwa nasikia njaa, siwezi enda kwa nyumba. Lakini mtoto mmoja hapa akasema mbona hukuenda kwa nyumba, una wazazi? Mwalimu akamwambia wazazi wako mimi kuangalia tu ni kama naona ni wenda wazimu, kwa sababu kila wakati unakuja shule uleti chakula, uleti chochote, nguo zenye mnavaa ni nguo chafu sana. Hadi na viatu zako ziko open, tunataka closed shoes, lakini usikii. Mimi nimekufukuza nikakwambia hebu enda ulete wazazi wako, unisikii. Mtoto alianza kubembeleza mwalimu na kumwambia mwalimu, mimi siwezi enda. Mwalimu akamwambia toka hapa uende. Kwa nini huyu mtoto hataki kuleta wazazi? Huyu mtoto ako na wazazi ama hana wazazi? Tunakumbuka ya kwamba movie ikiwa inaanza, tumeona mtoto amejiamusha tu na kuendea kwenye maji akajiosha kwenye sura yake, akasema tu acha niende shule. Lakini mwalimu hapa ameshangaa, amemfukuza mtoto. Huyu mtoto hatujui anaenda wapi. Mwalimu alikuwa anamwangalia akasema harakisha harakisha, wengine wanataka kukula lunch, wakimaliza kukula lunch wanakuja waendelee na masomo zao. Wewe nimekufukuza tu, nataka mzazi wako awe mama yako ama dadi yako, lakini mimi nimekufukuza, toka hapa uende. Na kuambia wanafunzi wengine ati mkule haraka haraka, mkimaliza tu mkuje tuende shule. Hapo walikula tu, walienda tu wakaendelea wakakula. Mwalimu naye akaendelea zake akiwa anaangalia vitu zingine kwenye vitabu. Hawa walikalia kukula. Tunakumbuka ya kwamba alikuwa ameangojea hapa hao wasichana wengine wakikuja tu aombe chakula, lakini ameshafukuzwa, njaa inamuuma. Tunakumbuka ya kwamba wakati alikuwa anaamuka hakukula mkate, hakunywa chai, hakunywa hata chochote. Lakini hapa walikaa watoto wa mtajiri wakiwa wanakula tu, wakiwa wanaongea, wanapiga story. Asubuhi nyingine tunamwona mtoto huyu akiwa anakimbia kimbia haraka haraka, ni kama tena anaweza kuwa amechelewa shule. Kufika hapa masomo imeanza. Mtoto kufika hapa akaona masomo tena imeanza. Hapa nayo amekuja bila wazazi. Tunakumbuka ya kwamba ametumwa mzazi. Mwalimu kumwangalia alinamisha kichwa kidogo, akawa anasema sasa, wewe nimekutuma mzazi na umerudi bila kuleta mzazi, hiyo madharau gani? Na unanidharau aje mtoto? Mbona wewe ni mtoto mdogo? Kwa nini unanidharau? Hapo nao mwalimu alikuja tu kwa makasiriko. Mtoto naye aliingia tu bila kuongea na mwalimu. Akaingia tu akiwa anamwangalia na kumwambia mwalimu, nisamee siku ya leo. Mwalimu hapo alikosa kitu anaweza fanya, akasema mtoto, hebu kuja hapa. Akamwambia wanafunzi wengine, wakati nilikuwa namtuma mzazi, si mlikuwa hapa? Wanafunzi wengine wakasema ndio tulikuwa hapa, lakini sasa mbona huyu mtoto hasikii? Si anasikia, mbona haleti mzazi hata na sister yake ama brother yake? Mi nataka leo nimfukuze kabisa, asirudi shule hata na siku moja, kwa sababu mimi amenichosha sana, kila wakati kila wakati ananidraw. Ama mnaona waje wanafunzi wakasema sasa tunaona tu anakudraw mwalimu. Kumbe hao wanafunzi sasa tunakumbuka kwamba kuwa hawa ni wanafunzi wa watajiri. Hatujui huyu mtoto aliingia hapa shule aje sasa. Ndio kitu tutajua. Mwalimu alianza kumwambia vibaya, mtoto alinama tu kidogo, alianza kutoa machozi machozi. Mtoto huyu alianza kulia. Mwalimu akasema hebu tumwimbie ile wimbo inasema amevaa vibaya, anakaa vibaya, hajioshi yeye mwenyewe. Hapo walianza kuimba hiyo wimbo. Mtoto akaona aibu. Mtoto akafukuzwa tena. Huyu mtoto atafanya nini? Tunakumbuka kwamba ile nyumba hakuna mtu anaweza msaidia hapa. Mwalimu aliyemfukuza mtoto akasema tu wacha mimi niamue tu niende. Mwalimu aliendelea zake tu akakaa na kuongelesha wanafunzi wengine akasema msikuwe na tabia mbaya kama za huyu kwa sababu hasikii, ni kama mwenda wazimu. Hasikii hata na siku moja. Namwambia leta wazazi wako. Hawezi kujiosha hata na miguu, hakuna mafuta anajipaka. Sasa mbona huyu mtoto ako na shida gani? Hakuna mwenye anajua kwao. Wote wakasema hakuna mwenye anajua kwao. Tunakumbuka huyu anatoka kijijini mbali sana. Mwalimu kugeusha kichwa kidogo akaona yule mtoto kumbe amempiga chenga, amekaa kwa kiti ingine. Mwalimu ameshangaa sana. Mwalimu akakosa kitu anaweza fanya. Kama ni wewe unaweza fanya nini? Wanafunzi wengine walianza kucheka. Mwalimu naye amekasirika akacheka, akasema huyu mtoto nitamfanyia nini? Anasikia ama asikii? Kumbuka ya kwamba kuwa anaweza kuwa wewe. Mwalimu alikuwa anaongea mabaya yote, mtoto akiwa amekalia hapa kwenye class, na akasema we mtoto, mbona haunisikii? Nimekufukuza, nataka wazazi wako. We una wazazi eh? Mbona uko na tabia mbaya, unafundisha wengine nini? Alianza hapa kulialia akasema sasa mwalimu, si unisamee. Lakini mwalimu hamjali hata na kidogo, anataka kumfukuza mtoto huyu. Aliona huzuni kwenye wanafunzi wengine, aliona huzuni, akaona tu ni yeye mwenyewe, hakuna mwenye anaweza msaidia. Mwalimu akamwambia kwa sauti kubwa na mbaya, akamwambia wewe, nimesema toka hapa, unataka nikupige ama niletee kiboko nikupige ndio utoke hapa haraka haraka? Lakini mtoto akaona aibu sana. Hapo aliamua akasema wacha tu niende kwa sababu naona leo ni ngumu. Alikuwa analia, mtoto akiwa analia, mwalimu hakumuonea huruma hata kidogo. Mtoto alitoka shule akiwa anaenda anakimbia kimbia, machozi akawa anatoka kwenye uso yake, akasema mami, mami, mami uko wapi? Mami uko wapi? Kufika hapa mtoto huyu aliingia kaburi.
Kuna mahali mama yake alikuwa amezikwa. Mtoto amekuja hapa kulia, akasema mami, mami, mami. Mtoto alianza kuita mama yake. Mtoto alianza kuita mama yake na kumwambia kila wakati, nachelewa shule, nalala lakini nikasahau kuenda shule. Mami, kuamuka tu nikakuta jua imewaka. Alikuwa analia sana, akasema mami, mami uko wapi? Mami kuja unisaidie. Shule wanasema mimi sina uniform, wanasema nguo zangu sijui kuziosha, wanasema na mafuta sijui kupaka, wanasema miguu yangu inakaa kama ya ng'ombe kwa sababu siweki mafuta, hata sijui kujiosha. Lakini mami najaribu kila wakati nione kama naweza pata muonekano kama wasichana wengine, lakini mimi sioni. Mami si ukuje, mami fufuka, mami fufuka ukuje unisaidie. Mtoto alianza kulia, mtoto aliendelea, mtoto alilia akiwa anaita mama yake. Kumbe mama yake aliyefariki. Mtoto huyu ameonekana na huzuni. Mwalimu hajamuuliza ni shida gani, kwa nini unakuja kwa shule ukiwa umechelewa? Lakini mwalimu huyu amefanya kitu haraka haraka bila kuuliza mtoto. Alianza kumuita mama yake akasema, mami, unajua mwalimu kila siku ananiaibisha. Akasema mimi sina wazazi, sina chochote, mbona ananituma wazazi silete? Mami, si ukuje tuende shule, kama we ni mwalimu unaweza fanya nini? Mtoto alianza kulia hapa. Ona huzuni ya mtoto. Mtoto alikuwa analia sana. Jioni ikamkuta hapa. Mtoto aliamua akalala, akasema wacha nilale hapa. Hiyo ilikuwa siku moja, ya pili ikaisha. Mtoto ajala hata tango ile siku alifukuzwa shule. Mtoto alilala hapa. Sasa itakuwaje? Mtoto kabla alale hapa, ilikuwa asubuhi ingine. Hapo kuangalia ilikuwa siku ya Saturday. Mwalimu ameingia hapa kaburi. Kuna mtu anakuja tu kukumbuka na kumwekea maua. Huyu ni mama yake aliyefariki kitambo sana, lakini amekuja hapa akiwa anaenda, lakini kufika hapa kuangalia akaona kuna mtoto amelala hapa kaburi. Sasa kasema huyu mtoto sinamjua. Huyu mtoto mbona amekuja hapa? Uone huyu mwalimu ameingia akashituka, akageukia huyu mtoto na kumwangalia akasema, naona nini? Huyu mtoto sinamjua. Huyu mtoto si yule niliyefukuza nikamwambia niletee wazazi. Mbona amekuja kulala hapa? Mwalimu ameona kitu hapa akashangaa, akasema hii ni nini sasa naona hapa? Mwalimu alimsongea mtoto ndio aweze kumuongelesha na kumwambia, mtoto, habari yako? Alikuwa anaitwa Eric. Eric, habari yako? Mwalimu alianza kumuongelesha mtoto na kukaa chini ndio amuongeleshe. Kuona akaona tu amesinzia. Mwalimu sasa kumwangalia mtoto akasikia mtu akasema mami, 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 mami. Kuangalia kumbe sio mama yake, kumbe ni mwalimu. Mtoto kuona mwalimu akaogopa sana, ti mwalimu unakuja kunifukuza hapa kwa mama yangu? Akasema mama yako anakuanga hapa ama anakuanga kwa nyumba? Mwalimu akamwambia mtoto, hebu niambie shida gani uko nayo? Mbona umekuja hapa kaburi? Mbona hukuenda kwenu ndio uniletee mama yako? Ilikuwaje mbona umekuja hapa? Mtoto aliendelea kulia, machozi ndio ilikuwa inamwagika mahali mama yake alikuwa amezikwa. Mtoto alilia. Mwalimu akakosa kitu anaweza mwambia mtoto. Huyu mtoto itakuwaje? Tunakumbuka kwamba mwalimu huyu alikuwa anamfukuza kila siku, anamfukuza kila wakati. Mtoto hapa hataki kuongea. Hapo aliongea kidogo akasema, ulinifukuza ati nilete mama yangu, lakini nimekuja tu kumwangalia hapa, nimwambie unanifukuza kila siku, ndio akuje shule anioshe, anipatie chochote, anioshe nguo, afanye chochote. Mwalimu hapa sasa naye alijisikia vibaya. Mwalimu sasa aliishiwa nguvu. Mwalimu aliishiwa nguvu, akasema kwa nini nimeyafanya haya yote? Na kumuuliza mtoto, mtoto mbona hukuniambia? Mwalimu amekosa kitu anaweza fanya. Akasema mtoto, mbona wakati wote nilikuwa nakufukuza hukuniambia mama yako amekufa? Sasa dadi yako ako wapi? Mtoto akanyamaza akasema dadi, na yeye amekufa. Dadi ndiye alikufa wa kwanza, mama yangu akamfuatilia. Sasa naishi bila wazazi. Hakuna mwenye anaweza nisaidia kwenye familia yangu. Pesa zote tulikuwa nazo, familia ilienda nazo, ikasema mimi nitakufa hawanipendi. Kumbe mama yangu alilogwa sasa na familia na dadi yangu akalogwa na familia, ndio wachukue sasa pesa zetu zote na nyumba zetu. Wakaniachia nyumba moja tu ya kuishi. Wakaniambia nikifa watakuja kuchukua hiyo nyumba. Mwalimu akawa anamuuliza, kwa nini hukuniambia? Si ungeniambia mapema ukaniambia wewe una wazazi. Unajua kila wakati ulikuwa unakuja shule bila kuosha nguo, bila kuvaa uniform, na nguo zenye ulikuwa umevaa zilikuwa chafu, na kitambo ulikuwa na nguo mzuri, ukakaa mwanafunzi mzuri. Lakini mwalimu makosa yenye aliyefanya, alimfukuza mtoto bila kujua kwa nini anakuja kila wakati akiwa amechelewa, akiwa amechelewa. Kumbe mtoto huyu alikuwa anajiamsha. Mwalimu naye alianza kulia, mtoto analia zaidi. Sasa itakuwaje? Mwalimu atasaidia nini mtoto? Mtoto anaita mama yake, mama yake ameshafariki. Sasa mama yake atakuwa mzima kweli amsaidie? Mtoto aliyemwambia mwalimu, mwalimu toka hapa uende, kwa sababu nimekuja kulia kwa mama wangu. Akifufuka ndiye atanisaidia chochote. Nitakuja Shule kwenye wakati, lakini sahii sijui nikwambie aje, kwa sababu nimeshakasirika, nimeshahuzunika sana. Mwalimu, umeniharibia kabisa sana, kwa sababu uliyenifukuza. Mimi nilikuwa nimekoma kidogo, nikasema tu acha nisahau. Mwalimu alianza kumubembeleza na kumwambia, kuja nikupeleke kwangu, si ndio? Utapata amani kwangu, nitakupatia chochote, nitakununia uniform, utakuwa unakuja shule kila wakati, si ndio? Nisikie kama baba yako, nitakupatia chochote. Najua tu nimefanya mabaya kukufukuza, nikafanya chochote ndio nikuaibishe kwenye shule, lakini tu nataka leo uone kama mimi ni mzazi wako. Lakini mtoto alikuwa tu ameogopa sana mwalimu. Mwalimu alikuwa anamwongelesha maneno makali sana na kumfukuza alete wazazi kila siku, lakini kuna siku alimwambia ati mimi sina wazazi, lakini mwalimu hakukumbuka hiyo, amuulize kwa nini wazazi wako wameenda wapi, ni nani anakulea? Mwalimu alifanya hivi tu akiwa haraka haraka, lakini siku hizi anajutia kuwa alimfukuza mtoto. Mwalimu aliendelea tu kumubembeleza mtoto akamwambia, mwalimu, mimi siwezi kuja kwa sababu mimi nangojea mama yangu, lakini akasema nisalimie basi. Mtoto alijaribu akawa anaogopa, akasema, mwalimu, sitaki kurudia kwenye huzuni ya shule, hata na shule siwezi, mimi nimechukia chuo, siwezi enda shule hata na siku moja. Mtoto alilia, mtoto alilia, akasema, mwalimu, wacha tu nimuite mama yangu, atakuwa ananisaidia kila siku. Nakumbuka kwamba kuwa alikuwa ananileta kwa shule na gari, akanipatia chochote, akaninunulia maziwa na vitu zingine, lakini mwalimu, sitaki kutoka hapa ndio niende kwako. Mtoto aliamua tu akiwa anaamua. Mwalimu naye sasa hapa alikosa kitu anaweza fanya. Mtoto akasema, hapana, mimi sikubali, mama yangu najua amelala hapa, anaweza kuja siku moja aka ananisaidia ndio nitarudi shule, utaniona mama yangu akifufuka. Mtoto aliendelea kulia, mtoto aliendelea kulia. Sasa mwalimu anafanya nini? Mwalimu akasema, okay, mimi nikuja hapa tu, nilikuja tu kukumbuka mama yangu na mimi alikufa, lakini nataka nikupeleke tu nyumbani, nikupatie chochote, nikuoshe, nikupatie mtoto atakupeleka shule hadi na gari. Mtoto akasema hapana. Mwalimu akaona tu mtoto ameshakataa, amemaliza, akasema okay, wacha tu, wacha nitoke hapa mimi niende, kwa sababu naona tu siwezi kusaidia. Mwalimu naye aliamua tu akamwacha hapa mtoto. Mtoto alikaa hapa tu akiwa analia, akiwa anaita mama yake. Movie yetu imeishia hapa. Ikiingia part 2 tutakupelekea. Finya neno subscribe, share, like and comments. Bye bye.